Gwitũ tũtiranoga ithuĩ nĩ gwetha Ngai. Nĩ gũkua ndirarega, amekufa mama. Jana amekufa sikatai na 31 years. Na hatuchoki. There is God beyond. Kuna Mungu mwingine zaidi ya uponyaji na zaidi ya deliverance. He is there in heaven. No to wewe wĩtĩkio waku ni wana. Unajua wewe ukija kuambia mama pole, ni Mungu alifanya hivyo, ni Mungu alifanya hivyo. Hakuna. Nataka kuniambia ni mama, ni Mungu amefanya tabia yote mpaka akarusha mtu kwa maji. God cannot do that. God is always good, devil is always bad. Na kazi zake ni kama hizo. Na lazima tumwaibishe watu wa Emmanuel.
Amen.
Ai, nĩkĩo ũranjiguithia. Lazima tumwaibishe. Death is not the end. Kwĩ Ngai ũngĩ tũngĩta igue. Na hingũre thito icio cia mĩoyo.
Amen.
Ah, endelea.
Aya 25. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu
Basi Akafika ndio huyo
katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, "Tazama mtumishi yule yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo,
Akamwona kwa umbali Piga mbio enda umulaki.
umwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto wako hajambo?"
Bwana asifiwe. Huyu ni mtu wa Mungu ameonekana bali akiingia kwa mtumishi wa Jehova, mtumishi akatuma mtu wake wa kazi. Enda uulize mama kuko namna gani?
Namna gani?
Uko namna gani? Muulize kama mtoto yu sawa, bwana yu sawa, hiyo mambo yote. Hata nashukuru mama sababu alipoulizwa kama mtoto ako sawa alisema ako sawa.
Akajibu, "Hawajambo."
Haleluya. Wajambo wote. Ndamaka nĩ gĩkuũ aramenya mũnjĩri ingĩ kana rĩ. No uge ũndũ ũngĩ gacoke muoyo. No andiagĩbatarĩte kana gaka niĩ rĩ no wanjĩrire ngĩrĩ. No engwĩta agacokie kĩ? Bwana asifiwe. Yetu nitaita mambo ibadilike. Haleluya. Bwana asifiwe.
27. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu
Alipofika kwa Elisha,
kilimani,
Kule kilimani na uelewe mama, hii ripoti ya kifo hii ya mtoto huyu ililetwa tukiwa kwa huduma. Tulikuwa tumemaliza huduma. Hata hajaanguka kwa geti nikiona hapo karibu na choo. Alianguka hapo na akapiga nduru. Why? Mtoto amekufa. Na alikuwa mtoto wangu akisikia. Mimi hata sikushtuka. Wawita ni ndinde ngĩmaka. Ningĩhoya Ngai mũnene mũno. Oh, sikushtuka. Bwana asifiwe. Eni. Mimi najua ndani ya Mungu kuna jawabu ingine. Unajua huyu mtoto hajaokoka ati tutagojea ende uzimani wa mama hajaokoka huyu. Mama. Bwana asifiwe. Huyu mtoto hajaokoka. Huyo kijana mimi ninamjua. Alikuja kwao kama anatemeka hii sababu ya pombe nini? Haleluya.
Amen.
Na hajaokoka we. Hajaokoka. Kwa hivyo mchungaji tumezoea kuenda kusema mchanga kwa mchanga, mafupi kwa mafupi, ati hairudie mwenyewe. Na mtu hajaokoka ukisema arudie mwenyewe, na ikaamshwa atahukumiwa na jehanamu. Hapo kuna mtego kubwa. Haleluya.
Amen.
Soma hapo.
Akamshika miguu.
Akamshika miguu.
Gehazi akakaribia
Akiacha akaribia. Kimalizia.
amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, "Mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu."
Amuondoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mtu ameachwa na mtoto wake si anakuwa na uchungu kwa roho. Anafanyaga mahesabu hujaiona. Kwa nini Mungu fanya? Angalia, kwa nini kuenda hivi? Kwa nini kuenda? Achana na yeye. Ako na uchungu kwa roho na ni kweli mtu akiondokewa na mtu wako karibu naye ama mtu wake, mtoto wake. Si mwenye hapa wako hapa ameiondokewa na mtu wako karibu. We, naomba mtu hararagi. Hata kula nishi. Kuna maswali mtu hujiuliza. Ule mtu wa Mungu Elisha akamwambia Gehazi, wachana na umama. Ngoja akae hapa roho yake kwanza itulie, ipone, iwe na amani. Let him stay here. Hallelujah. Ni sababu wakati mwingine ni vizuri kumwambia mtu awe na nguvu na kumwombea roho yake.
Mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha, wala hakuniambia.
Bwana amenificha.
Yule mwanamke akasema, "Je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema Usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze, jikaze viuno.
Jikaze. Mtu wa Mungu kazi yake ni kuambia watu wajikaze, wajipe nguvu. Haleluya. Yote yawezeka. There is God in heaven. Hata sasa tunaongea na hivyo na tunapohubiri hapa Mungu ananisikia na ile maneno yote naongea nasikia. Na anarekodi mbinguni. Ni mwanana kuna mchungaji wangu Njoroge anaongea hivi, anasema hivi. Ngoja nikwambie lazima asikie. Ni Mavita nimekuambia mimi nimeombea watu wengi sana wakapona, nikawafanya deliverance. Wako na miujiza mingi sana wanasema Mungu amewatendea. I want to tell you that there is something beyond that. Kwena ũndũ ũngĩ igũrũ rĩa atĩa?
Ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako.
Endelea. Elisha akarija, Gehazi akaambiwa chukua fimbo. Ni Elisha anamwambia.
Ukikutana na mtu usimsalimu,
Ukikutana na mtu usimsalimie.
Na mtu akikusalimu usimjibu.
Na akusalimu usimjibu.
Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto.
Bwana asifiwe. Ni sababu watu wote wanafuata mchungaji, wote wanafuata mchungaji, wote ambao wanafuata mchungaji, wasaidizi wake ambao haswa mimi niko nao kanisani ni wengi. Ngoja nikuambie, you should be ready to do a lot. Na kutumika sana. Anapewa mtu anaambiwa enda. Although Kenya kilimaliza, sikiliza hapo chini, soma hapo chini.
30. Kuendelea.
Hapo tumefikisha, endelea.
Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana
Mama yake akasema, Kama Bwana aishivyo,
aishivyo na roho yake ishivyo, sitakuacha.
Sitakuacha mtu wa Mungu.
Basi akaondoka, akamfuata.
Wakaondoka pote. Endelea.
Na Gehazi akawatangulia,
Akawatangulia Gehazi sasa mbele.
akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hakuwa na sauti.
Bwana asifiwe. Huyu ni Gehazi ametumwa aende awekelee fimbo hata yeye afanye miujiza, lakini uelewe maisha ya Gehazi mikononi mwa Elisha. Gehazi hakuwa na unyenyekevu. Gehazi alikuwa na tabia ya kupenda pesa. Hii mambo naongea hapa, kama yeye ni mtu unapenda pesa, hautaweza, hauwezi. No igwa ndĩroiga. Sisemi ukose kupenda pesa ati ukose pesa, but pesa isikutawale maishani. Hata mchungaji kama mimi, kama mnajua mimi, nyinyi ambao ni washirika wa kwetu kanisani, mimi sijai shughulika na sadaka. Hata kwenye ambao inahesabu yako kwa kanisa, mimi sijui niliingia hapo mwisho lini. Oh! Mara meka ho thĩinĩ ma kigũrũ kĩa mũhunjia. Bwana asifiwe. Mara maona mai kwa thĩinĩ, ona ndũkanetikĩre kuingira hau. Namba 2, usiibe sadaka. Kama ukiiba sadaka kwenu watu wazee hawata, okay, umri wa wazee wa miaka 60 ni gumu kuonekana. Wakati maandiko inasema anaitwa nani? Eli, watoto wake walijaza na madhabahu. Aliambiwa wewe Eli na watoto wako hakuna wazee watapatikana kwenu. Watu wote watakufa mapema. Wae walicheza na nyama za madhabahu. Nyama za madhabahu ni sadaka. Haleluya. Gehazi ndiye huyo na tabia zake mbaya. Wakati Naamani aliponywa, aliambiwa enda na mali yako. Gehazi alimfuata kusema ya kwamba hiyo mali nipatie. Nimeambiwa na mtumishi wa Mungu nipatie. Haleluya. Kulikuwa na sababu ya akatae. Hii mambo ya kiroho ama hii mambo ya roho hautaweza. Kama mambo ingine ni lazima uipende mpaka uipende kuliko Mungu. Kuna watu hapa wanapenda pesa kuliko Mungu. Hapa kuna watu ukiwapea 5000 Sunday utaona church. Either ako kwao ama alikula akashiba vibaya. Masoda, makeki, masto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata alipowekelea ile fimbo pale haikufanya kazi mtu. Mtoto wa kuongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii tell your neighbor, be ready to do clean work of God. Mwambie. Mwambie ya kwamba akuwe ready kufanya kazi safi ya Jehova. Uwe ready kufanya miujiza. Haleluya. Mimi nataka kusikia ndani yenu watu wanaombea, watu wanapata watoto. Watu wanaombea ndoa zinasimama. Nataka kusikia ndani ya washirika wangu kuna mtu aliombea mtu kansa ikaisha. I want to hear that, my friend. Waikara ũtaringĩte kĩama kanitha gwitũ nĩ tũkwĩrana ũru we.
Tell your neighbor nimekuchungulia sana. Musalimie mwambie nimekuchungulia sana. Mamu we, mamu wewe. Mamu unaigua. Hii kanisa ni siku ya pili, ya kwanza, ya pili, ya tatu mtu achukue jembe akalime. Haleluya, kwamboka. Nataka kusikia kuna mtu ameombewa akaondokewa na growth. No iwadroiga. Haleluya. Nataka kusikia area ya kwenu kuna mtu umeombewa, umeitwa ukaombee na ukamwombea maisha yake yakabadilika. Shida yenu ni mkipewa nafasi kama hiyo, ukiombea mtu na hapo unaanza kuinuliwa na watu. Siweke kanisa pale tutakuja. Nimekwambia ukaweke kanisa hapa ukaombee watu. Watu mnishangaza wapi hapa kagionea ndui. Hapa kuna mtu anaweza fanya mtu anaweza ombea mtu apone kansa, humuoni tena church. Unajua kuna watu watakuja wakwambie, "Guy, umeombea fulani akapona kansa, hata wewe hufai kuwa chini ya mtu." Woi! Kwenda tukubolee horo. Wewe mchungaji atakufinyilia sana. Mimi kama ni wa kufinyiliana singekuwa nimetangaza saa hii huu unamwachilia. Bye bye mwezi wa 9 mwanzo anaelekea Mutomo. Mutomo hajui ni where lakini atajua. Leo ukimuuliza Mutomo ni wapi? Mimi sio mtu wa wivu. Mimi Mungu akiniambia usiku achilia fulani kanisa, nitarudi. Mimi ni asubuhi naamka naenda naandika karatasi hapo, naandika karatasi hapo. Fulani fulani anabarikiwa, anatuondokea huko. Haleluya. Sio mimi tu nilitwa nikiwa mchungaji. Lazima hata wewe uchuke. Lazima ufanyie Mungu kazi. Haleluya. Uliza your neighbor, umeifanya muujiza wewe? Uliza your neighbor, umeifanya muujiza wewe? Njoroge haha no maitho araiga ti mega. Oere ma andũ arĩa angĩ mahone ona honere ho. No ũtinde Njoroge. Njoroge ni kushinda tu akifanya hivi angalia. Wanjoroge utaombea watu wengine macho apone. Eni no kũgirĩtie. Bora uwe mwaminifu na uwe chini ya cover vizuri ndio uwe covered. Hata usikiende kukosa mapepo kama huko covered. We, kama unajua unakulaga fungu la kumi usiende kwa mapepo. Kama unajua fungu la kumi wewe kuwa mwaminifu nayo ni shida, usiende. Wathi. Utazifukuza huku usikute kwako. Na ni vibaya sana ukute pepo kwako sababu zinakutangulia zinafanya madhara. Nasikia mtu akisema mchungaji, kwa nini niliombea mtu mwingine kwa kukaribika? To we nawe ũrathire rĩrĩ kũingata ngoma ĩ. Na ndũrahe mũhunjia ũrĩa igũrũ aku gĩtĩ. Wewe ũrakaburia indo ciothe ciake. You are not covered. Alafu shida ya pepo itatii tu kwa huyu lakini utaituma kuzimu. Ikoragwo. Na ndakwĩra iyo ingĩra mũthuri akũringaga ikobi ũkarigwo kana umwo mahoya. Ikiingia mzee. Nakutaka mzee ameingiwa na pepo na hajakuwa mbaya lakini hiyo siku anakuambia unaokaoka mlango na ulikuwa wapi saitani? Wapi saitani? Ukienda ukaa chini unaogwa ikobi unashindwa kanitha no ngaroka. Huo mũhunjia arigire atũrage. Mchungaji alisema atuue. Haleluya! Tena ndivyo ni vizuri kunyenyekea. Bwana asifiwe. Hata uwe na kipawa ya juu namna gani usikie uko na nguvu namna gani. Just humble my friend. Wenyihie biũ ine. Wenyihie urute wĩra matukũ mai. Toka toka ndio tumalize.
Lakini hapakuwa na sauti wala jibu.
Hapa kuwa na sauti Hawana jibu.
Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka.
Akarudi kumlaki. Kamwambia akisema. Mwa mtoto wa kuamka.
Basi Elisha alipofika nyumbani,
Alipofika yeye. Haleluya. Hathikĩrĩria ũigua akinya mũciĩ, akinya kũu rĩu. Ĩno ũcio twĩ thabarĩ-inĩ. Msalimie mwambie tuko kwa safari. Ndũmwĩre. Alipofika huko, kafanya nini?
tazama,
Tazama.
mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
Amekwisha kufa, ndio huyu. Amelazwa pale.
Basi akaingia ndani,
Akaingia ndani kule.
akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili.
Kajifungia.
Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake.
Akamwomba Yesu. Akapanda juu ya kitanda. Akajilaza pale. Maandiko inasema akamulalia mikono kwa mikono, miguu kwa miguu. Haleluya. Na ndio mchungaji wakati mwingine tukisifu akugonge na kiatu yake ya mguu atakugonge usikie nguvu na uchungu namna gani. We kira tondu riri.
Tunaona kuna wachungaji wanaombeaga watu wakichapa. Hawachapagi watu, wanachapaga roho ba. Kuna wachungaji Kenya yetu, mchungaji hugonga watu kabisa. Sasa nasikia watu wakisema aringaga andu ti mundu ũhingagwo nĩ mathĩna marĩa magũtwarire. Mũkinya gwa wakinya magũrũ tondũ wewe na hinya mũingĩ. Na unajua hiyo pepo, okay, pepo inatoshanaga na mwenye anafukusiwa. Sasa mama mkonde hivi, ile pepo iko ndani yake inakuwaga tu konde. Wewe kwa mnono ikigeukia hiyo pepo ikiwa ndani yake iko hivyo. Imagine pepo iko na kilo yenye mama ako na kilo 85 ama 92. Alafu ile pepo iko ndani yake tuna ndio nimekuambia mchungaji mwema lazima ajuane na nduma na ngwaci, kasava na maziwa kwa wingi. Alafu kuna pepo zingine sinageukaga unaona ino reke njeherere tondu ino ni ina kilo ciayo. Haleluya! Bwana asifiwe. Akamulalia na aka nginya mutwe mpaka kichwa akatosanisha na kichwa.
Akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake
Akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake,
na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake.
Macha. Na ndĩrenda ũnyite na mũndũ ũkuĩte rĩu. Mimi sitaki, mimi nimeongea mambo ya kazi leo.
Hapana.
Si kazi imekufa, boma imekufa, nini niĩ ndĩraria ũhoro wa mũndũ thaa ici wĩ mocarĩ. Either KU or where. Na wengine wako city mocarĩ. Ndio wao siku imefika, mtumishi wa Mungu nyumbani. Kwa nini nasema akamulalia pale, eh?
Akajinyosha juu yake.
Kajinyosha.
Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Ikaanza kupata moto.
Kisha akarudi akatembea nyumbani.
Akarudi akatembea nyumbani.
Huko na huko mara moja. Akapanda. Akajinyosha juu yake. Na yule mtoto akapiga chafya mara saba.
Agikorora. Agiathimwo.
Na mtoto
Wabita mundu ucio urathimwo rauma mukuo. Alikuwa mtu dead. Unanielewa? Na kulikuwa kunaandaliwa mambo ya kumwambia kwa heri ya kuonana. Mtu wa Mungu alipofika na mafuta ya Jehova ilipofika, maandiko inasema ya kwamba mtu wa Mungu akapiga chafya. Mundu ucio agikorora. Ngai wa matu-inĩ. Niĩ ndĩraria biacara gũkorora. Biacara wabuta waragia cia biacara rĩu ndakwĩre rũtha. Na cia a dead person. Maandiko inasema ya kwamba agiathimũra. Niliwaambia miezi kadhaa imepita kanisani kwetu. Tukienda kuna mahali tutaenda mazishi usakae. Nĩnjũĩ igwa no nĩnjũĩ no mũkauna ngaigwa na ngĩgweta ũguo. Nikasema mtakatakata hiyo ndio niambiwa mama. Unajua ulimemuombea akiwa mwisho, simama juu. Wewe mama, unaona huyu? Huyu si nimesema mwingine. Huyu niliombea. Huyu niliitwa kwake nyumbani akiwa ameanguka mahali kwa furo, yeni. Alikuwa na mimba ya katoto kanaitwa Peter wa leo. Alikuwa ameanguka saa 4 asubuhi na nilipoenda kumkuta nilikuta mtu amefanya macho hivi. Kutoka saa 4. Unajua nyumba yake malikuwa naishi kulikuwa na two stairs hivi unaingia kwake kwa nyumba. Akalia na nikakujua na mzee wake kwa workshop yenye nilikuwa nafanya kazi wakati huo ya chuma tu hiyo ya kazi ya welding. Nikakujiwa. Nilipokujiwa nikaambia bwana yake mimi ngoja nitakuja. Nilikaa kaa akakuja mara pili. Mara ya tatu Mungu akaniambia kwamba ukisipoenda Njoroge kuombea huyo mama, hiyo shida nitarudisha kwenu. Nilienda bio hapo na maapuroni yangu na mafuruta yangu. Nikakuta ploti kama hii imejaa watu kabisa. Na hawana lingine, hata ni madaktari wanatafuta waende wamtoe mtoto ndani ya tumbo, ndio mama baki uhai, na maisha ya mama izidi kuendelea. Nataka kusema namna gani? Huyu mama nilipoenda sasa nikafika mahali yako, watu wamenizingira hapa. Ambia Mungu sababu umenileta hapa. Nikaenda nikainama mahali yako, mtu hapumui, mtu hana lingine. Kaambia Mungu hata kama ukimbiagi na uchelewangu hapa kibi. Aona ngondo hiyo andu ceragirwo haha wiki atia? Hayo. Nilipoombea umama unaona hapa sasa hivi ako hai. Huu unaona hapa. Nilipomuombea. Ngiona mundu egariũra. Oi. Akigariũra katoto kalikuwa kakatolewe kwa tumbo sijui kamekaa vibaya, nikaambia Mungu si wewe ulimweka mtoto pale.
Muweke pia vizuri. Kama ako vibaya amewekwa, ni kweli hiyo mimba yake ilikuwa imekaa jinsi ikai vizuri, na hapo na hapo Mungu akarejesha mimba vizuri, mama akarudi hai. Bwana yake nilikutana naye mwenye anajua area ya Kizito mahali kunaitwa Mori na Arcade, hiyo building iko hapo yake. Bwana yake sasa akitoka kwenda kushughulika gari huko ya kupeleka mtoto mama hospitali, tulikutana na yeye huyu akiwa amenisindikiza akiwa hai. Na bwana yake alikuwa anatoka kuendea gari, akaniuliza kwani kumeenda aje? Nikamwambia kumeenda hivyo, nimerudi kazi. Kuna Mungu anakuwa na jawabu. Mundu akaini kuria ajenge thĩinĩ wa Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba akapiga chavya, akaamuka na akaanza kuzurura na huko.
Amen.
Haleluya! Akaanza kuzurura. Mtu alikuwa kaburi, aende kaburini, alikuwa azikwe, alikuwa yake isahaulike.
Amen.
Kupitia mtu wa Mungu na nguvu za Jehova, mtu wa Mungu akabaki hai. Haleluya! No mũhaka tuonie ngoma mahinda marĩa twĩ namo rĩ, ona ũraga mũndũ ũtarĩ na wĩra aruta.
Amen.
Nĩwaigua? Lazima tumuonyeshe hata auwe na arushe mutoni afanye nini? Hakuna kitu anafanya.
Amen.
Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na siku moja nikakwambia watu wenu wameizikwa kaburini, ujiandae wakurudie siku moja. Andũ ake me kaburi-inĩ makirĩte kũu matikuĩte o ũguo, makuĩte nĩ kũũragwo nĩ Caitani. One day they should come back in our life. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaanza kuzurura huko. Kuna nafasi hebu soma hapo chini kwingine.
36. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita. Na alipofika kwake, Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni mwake, akainama mpaka chini. Kisha akamchukua mwanawe akatoka.
Bwana asifiwe. Ni hivyo, usipitize hapo. Kiza akamchukua mwanawe akiwa hai akatoka akaenda na yeye. Haleluya. Kuna Mungu anafanyaga maajabu.
Amen.
Kuna Mungu ambaye ni mkuu, tunapomwamini hutenda mambo mema. Haleluya. Tero ya neighbor, hata shetani auwe ni kazi bure. Msalimie mwambie hata auwe ni kazi bure.
Hata kazi.
Haleluya. There is God of another chance. There is God who can do, who can raise up again. Mimi siongei mwenye anaweza heal. Hapana, siku ya leo tutaongea mambo ya kuheal, mwenye anaweza raise up again from the dead. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena neighbor, kutoka leo jiandae kwa kazi ngumu jiani.
Kutoka leo jiandae kwa kazi.
Msalimie mwambie kutoka leo jiandae kwa kazi ngumu jiani.
Kutoka leo jiandae kazi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tumwaibishe shetani na njia zote. Haleluya. Wakati naongea hiyo mambo, wewe ambao uko na kansa, uko na sukari, uko na pressure, kuja Thursday uombe na watu wako hapa. They are just here within. They will pray for you and you will be healed. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu atatenda mambo ya ajabu. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, unatupenda na unatujali. Tuko hapa usiku wa leo Jehova, na hii jioni njema Bwana, tukisema wastahili Jehova Jireh. Umetuongelesha, ukatuambia kifo sio mwisho, kuwa mochari sio mwisho. Jehova Jireh, wewe unaweza mambo yote Mwokozi.
Oh yes.
Wewe ni mkuu wa makuu, wewe ni mkuu wa majeshi.
Amen.
Wewe ni mkubwa Jehova. Wewe ni mkubwa kuliko miungu zote. Tunakuinamia Jehova. Tunasema hakuna kama wewe.
Hakuna Jehova.
Jehova ndiye sababu ya kutupa ufunuo, sababu ya kutupenda, sababu ya kutujali.
Oh yes.
Unaweza Mwokozi, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Katuume ni mama Jehova Jireh, tunapoelekea kumalizia, naomba ukumbuke watu, wape nguvu. Wengi ambao wameachwa na watu wao, wengi ambao wanalia Jehova Jireh, Mwokozi wape nguvu, wape uwezo wako Jehova. Kenya inakuja, revival irudi. Kenya wakati inakuja na uko njiani, revival irudi Jehova Jireh. Wachungaji tuwe na nguvu, tuwe na uwezo na tuweze kufanya makuu Jehova Jireh. Freedom is coming our road. Naomba ya kwamba ushikilie nchi yetu wakati kuna uchaguzi iko mbele, usimame nayo Jehova. Mambo imekufa nchi yetu ya Kenya. You are there to revive them back Jehova. Ni sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tumesema ya kwamba wewe ni mwema Mungu. Uzidi kutuongoza, uzidi kutupa nguvu na uzidi kutushikilia. Hata Mungu sababu ya kusikia na kusimama na hii boma na pia kusimama na boma nyingi na kusikia nguvu. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Pigieni Yesu makofi mema